Tume ngazi ya kata walitangaza na kutoa matokeo katika nafasi zao, na kuwa kata zote 13 Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya udiwani wameshinda. Kwa mamlaka niliyopewa kisheria chini ya kanuni ya 69 kifungu kidogo cha kwanza a ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge kwa mwaka 2020, matokeo ya uchaguzi wa ubunge katika jimbo. Vyama ambavyo vilishiriki ni vyama viwili, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Chama cha Mapinduzi. Kama nilivyosema hapo awali, idadi ya wapiga kura walioandikishwa ilikuwa 250,463. Idadi halisi ya waliopiga kura 144,760. Idadi ya kura halali 143,472. Idadi ya kura zilizokataliwa 1288. Matokeo yako kama ifuatavyo. Lucas M. Mtambi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo amepata kura 7473 sawa na asilimia 6 ya kura halisi ya waliopiga kura. Medard Matogolo Kalemani Chanyanja wa Chama cha Mapinduzi amepata kura 135,999 sawa na asilimia 93.99 ambayo ni sawa na asilimia 94. Hivyo kwa mamlaka niliyokasimiwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ninamtangaza Dr. Medard Kalemani Chanyanja kuwa mbunge mteule wa jimbo la Chato. Baada ya kumtangaza mteule wa ubunge kwa jimbo letu, tunamkabidhi hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge. Kwa nichukue nafasi hii kumkabidhi hati ya kuchaguliwa kuwa mbunge chini ya kanuni ya 69 kifungu kidogo cha pili ya kanuni za uchaguzi wa rais na wabunge kwa mwaka 2020 Dr. Kalemani Medard Matogolo Chanyanja wa Chama cha Mapinduzi CCM kwa mujibu wa kifungu cha 81A na B cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 umechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Chato katika wilaya na halmashauri ya Chato katika uchaguzi uliofanyika tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2020. Msimamizi wa uchaguzi Eliud Leonard Mwaiteleke Mwaisabula. Na kukabidhi.
Chato oye!
Tulinde.
Mimi kubwa kwa wananchi wangu ni kuahidi kufanya kazi zaidi kama nilivyosema kuliko miaka 5 iliyopita. Tutafanya mambo makubwa kuliko tulivyofanya miaka 5 iliyopita kwenye miradi yote ya maendeleo, kama ni vituo vya afya, kama ni miradi ya maji, kama ni miradi ya barabara, kama ni ujenzi wa mashule, kama ni usambazaji umeme kwenye vijiji vyetu, tutafanya kazi zaidi kuliko miaka ya nyuma. Niwaahidi wanachato wategemee makubwa zaidi kuliko miaka 5 iliyopita.
Kipaumbele kipi ambacho sasa?
Vipaumbele vyetu kama kawaida, ilani ya Chama cha Mapinduzi ndio mwongozo wetu. Mipango ya Chama cha Mapinduzi iko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Vipaumbele vyetu itajielekeza sana. Jambo la kwanza, kuimarisha amani na utulivu. Jambo la pili, kutekeleza miradi ya maendeleo ikiwemo miradi ya maji, miradi ya umeme, miradi ya barabara, miradi ya shule na vituo vya afya. Lakini jambo jingine, kujenga na kuimarisha makundi ya vijana na akina mama. Hivyo ndio vipaumbele kwa ujumla wake, lakini bila kuwasahau wakulima pamoja na wafugaji. Hayo masuala yote yameelezwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa kazi yangu mimi ni kusimamia na kutekeleza na kufuata maelekezo kama yalivyo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi.